Leo tuende tukaangalie mambo yatakwenda kuwa vipi katika kutengeneza kumbukumbu ya ligi kuu soka visiwani Zanzibar. Timu ya Malindi wekundu wa mji mkongwe wao ndio ambao wanaongoza msimamo wa PBZ Premier League. Alikula mtu kono la nyani, alikufa Malindi mabao 5-1. Karia ya ualimu kwa muda mrefu, benchi la ufundi kwa upande wa timu ya KMKM likiongozwa na Hemed Suleiman Walena. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Malindi Ali Omari Abdullah alikuwa anatoa neno pale na Ali Humud Badru Bali. Basi mwamuzi wa kati Hamir Muhsin Ali ambaye anakwenda kusaidiwa na mwamuzi nambari 2 Sharif Haji pamoja na Abdullah Abdurrahman Mafudh. Tunapigwa shuti lakini linakwenda ovyo. Haya, Eliasa ameingia ndani kule, ametishia Eliasa Kasim, ingiza mchuzi bobo, mlinda mlango amepanchi mpira ule pale. Haya, imekwa imepanguliwa tena, lango lipo salama. Omari anaondosha juu juu, anapiga msanuko hapa hapa karibu tu na uwanja wa Amani. Kasim ikiwa kipande kile, mpira ni goal kick. Mkinza mtupa mpira. Haya, Yasin Mgaza anaondoka na kijiji. Mgaza, Mgaza amefanya kazi nzuri. Abdallah Dennis Sudi ingizwa ndani kule, Eliasa, Eliasa, Eliasa Suleiman Mohamed, Eliasa Suleiman Mohamed alipokea pasi tamu, pasi halua, pasi maridadi kabisa, akapiga semi volley ile ikanyoka kama nyoka hivi ambaye yupo katika nyasi msituni. 1-0, dakika 17 kipindi cha kwanza, na mwaka huu ukimalizika basi itakuwa na miaka 80. Timu kongwe kwelikweli ambayo ina historia kubwa. Kwa mchuzi ile pale, Yasin Mgaza anakwenda kuifanya kazi ambayo ameshaizoea, kazi ya kuzitikisa nyavu. Eliasa ambaye amefunga bao la kwanza alisetiwa na ameamua kuuseti pia, ukamkuta mpira Yasin Mgaza, ndonga ile imezitikisa nyavu za timu ya Malindi. 2-0, 2-0,
Timu ya KMKM wanapata bao la pili lililofungwa na mchezaji Yasin Mohamed Mgaza aliyevalia jezi nambari
2-0, KMKM 2, KMKM 2. Ali Humud Badru amekwenda kumzinga katika njia ya Hussein Idi Abdallah. Ni mpira wa adhabu, napewa kadi ya njano. Wanafaidika timu ya Malindi, na kama patakuwa na mpigaji mzuri basi. Haya, David Babatiza, Mohamed Musa ingiza cross ile, ondoshwa na Ali Humud Badru. Khalid Salum Akida, mpira unatambaa tu, zinapigwa pasi za ulimi wa nyoka. Abubakar, haya, pigwa mpira Ramadhani Mponda Babatiza katika ukuta, eko tena ndani. Na Mungu aliye kuifundisha pia timu ya mafunzo ya Zanzibar na kuichukulisha ubingwa pia. Naziona sura za watu wa Malindi. Abdullah Munir ameshatoa huduma ya kwanza ile. Mabadiliko ya kwanza, mabadiliko ya mapema kipindi cha kwanza, na kwenda nje
Dakika 43 timu ya Malindi wanafanya mabadiliko, anaingia mchezaji David Sabo.
David Sabo Diko au itakuwaje? Ramadhani Mponda ka cross ndani kule, kichwa kimekuwa cha fyongo ambacho amekipiga Omar. Hamir Mohsin Ali amezimaliza dakika 45 za kwanza safi kabisa, akiwa angalia angalia saa yake tayari kwenda kuianzisha nusu ya pili. Mimi ni Ahmed Mohamed.
Haya, mpira anaweka vizuri Kasim Khalfan Kasim Abal Kasim ameweka cross, lakini imekwenda kwenye mikono salama Prince. Haya, shambulizi zuri hilo, counter attack inafanywa. Yasin Mgaza anatema mate, Yasin Mgaza, Mgaza paisha mpira juu juu, ameweka mpira Khalid amechopu ndani kule, gonga kichwa, mpira bado upo. Makosa yametendwa, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba madhambi. Haya, Khalid Habibu Idi anapiga free kick ya kimauaji kweli kweli. Ukisikia free kick ya kuzivunja mbavu za mlinda mlango ndio hii free kick ndoige, free kick ya tatu. Ah, bao la tatu, bao la tatu, KMKM 3 Malindi 0.
Baada ya hilo, KMKM wanafanya mabadiliko.
Kale kweli kweli, mesha mpira Khalid Adama, gusa moja tu, Hamud Badru moja kwa moja kwenye mifuko yake, mwamuzi wa kati Hamir Mohsin Ali, Said Omari na Tepe,
Jezi nambari 12 Said Omar Abdallah, nafasi yake inachukuliwa na Everett.
Everest Julius Mponda amefanyiwa madhambi. Humud Suleiman Pota anakwenda kuweka mpira vizuri chini. Humud Suleiman Pota, Humud Pota amenyunyiza ndani, iligonga kichwa mpira Abdul Denis kula Besela, Ismail Mcha aligonga kichwa, umekula Besela, ni Humbo paisha mpira juu Malindi. Haya, Mohamed Musa, Mohamed Musa ameingia ndani kule, Mohamed Musa toa mpira nje mwenyewe, goal kick. Mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje, anakwenda nje Adam Ibrahim Abdullah, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Khalid Shabani Baruk. Mpira kwa KMKM tena. KMKM wana intercept mpira vizuri kweli kweli, hawawapi nafasi timu ya Malindi kuweza kumiliki mpira. Hamir Mohsin Ali amezimaliza dakika 90 za mchezo huu.